Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON kwa mwaka 2024 katika kundi F ambao tumetoka kuutazama siku ya jana, basi ni mchezo ambao umekutanisha timu ya taifa ya Algeria wakiwa nchini kwao wakiwaalika Tanzania, ambapo tumeweza kuushuhudia mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kuweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, ambapo tumeshuhudia moja kati ya mchezo dume na Tanzania waliweza kupambana na kucheza kiume kweli kweli, kwa sababu ukiangalia Algeria waliweza kuwatumia wachezaji wao wale mashuhuri kama team captain Riyad Mahrez ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka Al Ahli ya pale nchini Saudi Arabia, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu aliweza kuingia katika kipindi cha pili, lakini uhodari wa walinzi wa timu ya taifa ya Tanzania, hapa tukienda kumwongelea Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau mchezaji Haji Mnoga sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Novatus Dismas. Basi ukuta huu uliweza kuwa supabu na kumzuia golikipa Beno Kakolanya kuto kupewa kashkash katika mchezo huu ambao Tanzania waliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Algeria, na sare ambayo Tanzania wameweza kuipata basi moja kwa moja imeweza kuwafanya Tanzania kuweza kufanikiwa kufuzu fainali za michuano mikubwa ya AFCON inayotarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast mwakani, yani mwaka 2024, ambapo tunashuhudia Tanzania ni mara yake ya tatu kuweza kufanikiwa kufuzu michuano mikubwa ya AFCON. Sasa habari kufikie mara baada ya Tanzania kuweza kufanikiwa kufuzu fainali za michuano ya AFCON kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kutoa pongezi, bila kusahau ameweza kuwafuta jasho wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wa timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuipambania timu ya Tanzania na kufanikiwa kufuzu michuano mikubwa ya AFCON. Ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuipongeza Tanzania kwa kusema hivi: hongereni vijana wetu Taifa Stars kwa kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika 2023 Africa Cup of Nation. Mmeandika historia, kwani ni mara yetu ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano haya, na watakia kila laheri. Huu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu mara baada ya kuposti ujumbe huu kupitia Jimmy Kindoki, akaweza kucomment kwa chini na kuandika kwamba utawala wa mama una baraka kwa wanasoka. Lakini mwana FA huyu tunaona ni naibu waziri wa michezo ameweza kuandika kwamba mama shabiki namba moja wa Taifa Stars, asante sana. Huyo ni waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Tanzania, naibu waziri Mwana FA akijaribu kumshukuru mama kwa hiki ambacho ameweza kukiandika. Lakini ifahamike mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanikiwa kufuzu michuano mikubwa ya AFCON, basi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ameweza kuwafuta jasho wachezaji, benchi la ufundi na viongozi kwa kuwapa milioni 500 fedha taslimu za Kitanzania ambazo wachezaji na benchi la ufundi wameweza kuzipata mara baada ya kufuzu michuano mikubwa ya AFCON hatua ya fainali ile inayotarajiwa kufanyika kule nchini Ivory Coast. E bwana, kama ni Mtanzania, kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapa benchi la ufundi na viongozi wa timu ya taifa ya Tanzania milioni 500, wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia.